Mambo yangefanyika kutoka mrengo wa upinzani, mungesikia zaidi ya watu 300 wameshikwa. Wakati vijana wanaandamana pale Nairobi, maandamano tu ya amani, kusema kwamba we are here to commemorate our Gen Z who lost their lives in 2024, ni wangapi walishikwa? Zaidi ya 60 kwa masaa 2. Lakini wakati wahuni wa serikali wanafanya mambo, mnakumbuka wakati Mheshimiwa Osotsi alipigwa pale Kisumu, walituambia kwamba tumeshika watatu, wengine wametoroka kwenda Uganda, bado hawajarudi. Leo tumeambiwa watatu wameshikwa kwa yale yote mliona Keumbu. Mkiangalia kwenye video zote, mnaona watu ambao nyuso zao zinaonekana. Hauhitaji any further investigation. Hata ukienda pale Keumbu uulize wale wakina mama, hawa vijana ni nani, watawapa majina, lakini wanatuambia wameshika watu watatu. Rais amezoea kila kitu ni miezi 6, na polisi sasa wake wamezoea kila kitu ni namba 3. Hii ni serikali ya wahuni, inaongozwa na muhuni na kila mtu pale ni muhuni. Hawa askari lazima waanze kufanya kazi yao ya kuwalinda raia, sio kuwalinda wahuni. Ndio maana nimesema kama hawatapatia wananchi usalama, wananchi watajipatia usalama. We are very capable. Asanteni.
But that opportunity was lost. Lives have been lost. Injuries have been sustained. This is really very shameful on the security apparatus of this country. Chini. Anafaa kupigwa mawe afe ama anafaa kusaidiwa ili aweze kujiunga na wale ambao walikuwa wakisafiri naye kwa gari. So jambo hili ni jambo la kushangaza sana. We must ask the question sasa, kama serikali yetu ambaye tuna isustain kupitia kwa kodi imerudi sasa inataka kutuumiza, nani atakaye tulinda? Nani atakaye tulinda?
Na cha muhimu zaidi, lazima tujue kwamba zaidi ya watu wetu kuumia, kuna magari mengi ambayo yaliharibiwa, na ni aibu sana kwamba gari la mzee ambaye tunamheshimu, Chief Justice Emeritus Maraga, tunampiga mzee. Kwa mila yetu hii haikubaliki, lakini kwa sababu ambaye aliwaleta hawa wahuni haelewi mila na desturi za Omogusii, huyo kijana hakujua ni wakati gani wa kufanya vurugu na ni wakati gani wa kuacha amani ikithiri. Jambo lingine ni kwamba hii ni njama ya serikali kujaribu kuonyesha kwamba Omogusii hajasimama pamoja. Tunataka kusema kitu moja, kwamba sisi kama Omogusii, kiongozi wetu kama jamii, msemaji wetu kama jamii ni Fred Okengo Matiang'i. Njia yote ya kujaribu kijana mmoja hapa town ambaye alitoka Nairobi anaja kujiita msemaji wetu, ule ni mkora. Hakuna mtu alimchagua, hakuna mtu anayemfuata zaidi ya wale wahuni wake. Msemaji wetu na kiongozi wetu ni Fred Matiang'i, na sisi kama Omogusii, sisi wote tuko nyuma yake na tunatembea pamoja, Fred Matiang'i na kikundi cha Linda Mwananchi kinachoongozwa na James Orengo, Edwin Sifuna na wengine. Mliona hata sasa, kwa sababu ya huo umoja, Chief Justice Maraga amesema kwamba tutembee pamoja, tukomboe taifa letu. There should be no contrary messaging out there about the Omogusii. There is no doubt about who we are, what we believe in.
Colleague, Honorable Gisairo has said, this environment is happening because the reality of the politics on the ground has shifted. The government has lost credibility. The government has lost any minuscule support that had remained. And so the government is not coming to terms with the reality that there's going to be a change of guard in 2027. The governor of Kisii County, the popularity has disappeared, has gone. The governor basically is doing what he call doing last kicks of a dying donkey. And we had received information prior to the Linda Mwananchi group arriving in Kisii That he had planned goons at very many places within the county. And he took off from the county so that this mayhem would happen. And so later he can distance himself from the whole thing. But we know him. We know him. He has recently sent goons to attack the MCA, the gentleman called Siocha, who's still recuperating. And the reality also is that our area, 98% of the support of our area has gone to Dr. Fred Okengo Matiang'i, who, as you know, has decided to embrace Linda Mwananchi. And together, we are going to have a movement that is going to trounce William Ruto in round one in 2027. We want to inform our opponents that political competition should really be about ideas. We know what Linda Mwananchi wishes to do for the country. We want to manage the debt of this country, which forces the government every year to increase taxes on ordinary mwananchi at a time when the cost of living is far out of the control of many homes. Linda Mwananchi wants to stand for democratic space. Why should you feel offended that people are complaining that you are overtaxing them? What should you do? You should stop borrowing, because excessive borrowing increases taxes. Excessive borrowing diminishes the amount that remains for development. Linda Mwananchi is an outfit of youthful people. And you know, youthful people, the future belongs to them. And because of that, we want to plead with the young people across the country to make their voices heard, to shun violence. Imagine we were driving, the motorcade was driving from Kisii heading into Keroka. We were expected to just make a casual stop at Keumbu. You know, the ladies there would have had an opportunity to sell matokes and the ndizis and the coffees to the people who were in this convoy. But that opportunity was lost. Lives have been lost. Injuries have been sustained. This is really very shameful on the security apparatus of this country. In a modern society, happenings like what happened on Friday in Keumbu should never, ever, ever be even contemplated. And so we want to wish the injured a quick recovery. We want to condole with our friend Mheshimiwa Omochokoro for the loss of one of his teammates. And whatever means we are going to obtain to support them, we are going to ask well-wishers to be able to reach out and support Omochokoro and support the injured in this very difficult period. I think I'd like to leave it there by signing off that the writing is on the wall. William Ruto, we know that the only tools now remaining available to you are goons and money. But you're dealing with a very bright Kenyan population. Your goons will be thwarted by members of the public because the public cannot be defeated. And your money will be gobbled and you will have no votes in 2027.